Kusave picha katika email yako na vitu vingine kama hivyo pamoja na video. Sasa unatakiwa uingie katika faili au katika application ambayo inaitwa Photo. Nafikiri hii ni application ambayo inapatikana katika simu zote. Ukinunua dukani utaweza kukutana nayo. Kama hujaweza kukutana nayo hivi, ili hii hapa faili ambayo nimenyoshea mshale mwekundu, kama hujawahi kukutana nalo katika simu yako, basi ondoa shaka kabisa, utaweza kuifanya hii kitu ambayo nakwambia. Basi utaingia Play Store, utaweza kuandika photo, utaweza kuikuta ili file, mwisho siku utadownload, utaweka kwenye simu yako na utaanza process kama hizi hapa ambazo nakuelezea hapa. Sasa ukimaliza kudownload, kama ulikuwa huna, kama unalo, basi utaweza kuifungua na kuweza kuona uwanja ndio huu hapa, uwanja wa awali, nazungumzia ile home kabisa. Utaweza kuona kuna picha picha ambazo hazijaseviwa lakini zipo katika uwanja, au utaweza kukuta picha hamna. Maana hapa unazoziona hapa mimi zimeshajisave kwa sababu nimeiruhusu iwe ina save kila kitu. Kwa hiyo unazoziona hapo basi zimeweza kuseviwa. Basi utaingia katika mishale mitatu ya upande wa kushoto kama unavyoziona hapo, nimekuonyesha na kimshale chekundu hapo. Utaweza kuingia kabisa na itakuleta katika uwanja huu huku. Sasa uwanja hapo unataka ushike kwenye upande walipoandika setting. Kwa hiyo utabonyeza hii hapa setting, ukiweza kubonyeza hapo setting na itakuleta katika uwanja huu hapo. Uwanja basi utaweza kubonyeza kipengele namba 1 ambacho kimeandikwa backup. Sasa hii backup hii hapa ina kazi gani katika upande wa hii ndio ina asilimia kubwa, yani hii ndio kila kitu ambayo inakusaidia kwenda picha zako kwenda kuseviwa katika email. Kwa hiyo utabonyeza ili neno limeandikwa backup, utaweza kukliki na mwisho siku itakuta katika uwanja mwingine tena ambao uwanja wazi watakwambia iruhusu hiyo backup iweze kuwa on, yani maana yake picha yoyote basi iweze kuruhusiwa kuingia katika email yako ambayo umeweza kuiteua. Wengine wana email zaidi ya 5, wengine wana email moja, basi haina shida, utachagua email ambayo utaweza kuwa unaitumia mara kwa mara, unatamani picha zako ndio uzitunze katika sehemu hiyo, basi utachagua email, mwisho siku utairuhusu uiweke on hii hapa backup hii iweze kupokea zile picha, yani uiruhusu ianze kupokea ile picha. Sasa watu wengine wanajiulizaga hapa nimeruhusu yani kile chochote kile kiweze kuingia, basi mimi nahitaji sasa nahitaji kuruhusu picha pamoja na video niweze kuzisave katika email yangu. Basi utaweza kushuka chini hapa utaona pameandikwa calculate data backup. Sasa hii calculate data backup, basi utaweza kushuka hapa, utaweza kuona kuna option mbili, nazungumzia option mbili, kuna option ya photo pamoja na option ya video. Basi wewe utaamua mwenyewe, je, unatamani kuona vinaingia vitu gani, yani unaruhusu vitu gani viweze kuingia katika email yako, je ni picha au video au vyote kwa pamoja? Basi utaweza kuviweka on kama nilivyo viwasha mimi hapa, vyote nimeweza kuweka on. Kwa hiyo ni video zinajisave pamoja na picha zinajisave. Kwa hiyo ni kitu rahisi kama unavyoona hapo. Lakini bwana, nakukumbusha bwana, kisha bwana una subscribe na turn on notification ili uwe kwanza kupata habari mbalimbali na mambo tofauti tofauti ambayo yanailenga jamii na mambo mapya kutokea pande za mambo ya teknolojia kama haya hapa, uweze kuyafahamu zaidi. Basi hakikisha bwana una subscribe na turn on notification.